Tumepata bahati wananchi wa mkoa wa Arusha kuwa waandaaji wa siku ya sikukuu ya sherehe ya wanawake duniani ambayo wote tunafahamu inafanyika tarehe 8 mwezi wa 3. Sikukuu hiyo ya kina mama wote duniani kitaifa itaadhimishwa hapa Arusha.
Pasha, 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 panda. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Sisi kama watumishi wenu, wafanyakazi wenu, tumeanza mipango ya kujiandaa. Tunaomba kutumia rai hii kuwaomba na kuwasihi wanawake wote wa mkoa wa Arusha, tarehe 8 mwezi wa 3 ni sikukuu yenu. Kwenye taasisi zetu zote, association zote, vikundi vyote, organization zote na hata mwanamke mmoja mmoja, tunaomba sasa tujiandae kushiriki sherehe hii ya kitaifa ambayo inaadhimishwa duniani kote tarehe 8 mwezi wa 3, kuifanya kuwa ni siku ya kihistoria. Mungu akituwezesha, mgeni wetu rasmi atakuwa mama yetu mpendwa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninawaomba sana wakina mama wote wa mkoa wa Arusha, kama siku hiyo utabaki nyumbani, basi huo unaumwa au imetokea jambo la umri wako kuwa mkubwa, lakini ukiwa mzima na mwenye afya tele, tunaomba siku hiyo tuungane wote kusherekea mafanikio makubwa na tukiongozwa na jemedali wetu, rais wetu ambaye ni mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mipango itaendelea, na kama wewe una wazo lolote la kufanya jambo, nenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nenda kwenye ofisi ya meya au mwenyekiti wa halmashauri kwenye wilaya zetu zote hizi za mkoa wa Arusha. Nenda kwa mkurugenzi, kutana na mkuu yote wa idara, tupange mipango hii. Sherehe inatakiwa iwe sherehe ya wananchi wote wa mkoa wa Arusha na kina mama wakituongoza. Ninawasihi sana association zote, nikisema pamoja na wale Women Association, na nafahamu pia hata kwenye utalii wa kina mama wapo, mapota wa kina mama wapo, tour guide wa kina mama wapo, kwenye mabenki wa mama wapo, polisi wa mama wapo, wanaouza vyakula kina mama ntilie wapo. Na mpango wetu tunataka tuwe na siku 3 au 4. Tutakuwa na mechi za kina mama katika mkoa wetu wa Arusha. Tutakuwa na maonyesho ya biashara za kina mama katika mkoa wetu wa Arusha, kuanzia biashara ile ya kawaida kabisa, kama unauza mchicha, unauza nini, ni maonyesho mpaka mwanamke anayemiliki kiwanda. Lakini pia tutakuwa na usiku wa mwanamke.
Pasha, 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 panda.
Tunataka ngoma zote, tunataka ngoma zote na burudani zote. Kama kuna kikundi kizuri cha taarabu na kijua kitapatikana hapa Arusha, tutawaleta kutoka kokote kule waliko. Tunataka burudani ya aina tofauti katika mkoa wetu wa Arusha. Kama kuna ngoma unaijua tunaitaka hapa. Lakini mwisho wa yote, nilikuwa nawaambia ndugu zangu, Arusha tuna sifa ya kula nyama. Kwa wageni wetu wajiandae, tunategemea kuwa na ng'ombe sio chini ya 500. Maana yake tunataka iwe ni funga kazi. Huu ni mwaka wa mama na lazima mama aheshimiwe. Hakuna mtu aliyezaliwa duniani hapa tofauti na kuzaliwa na nani? Na mama. Na mwisho wa yote tutakuwa na zawadi, na ningewataka wananchi wa mkoa wa Arusha wajiandae, kila mtu kumpa zawadi mama yake. Lazima kila mtu awe na kitu cha kumwambia mama asante.